Mimi nikasema nitaweka pesa kwa bajeti, nikishirikiana nao ma MCA tununue mbegu tupatie watu wetu. Na huwa nawapatia mbegu ama huwa siwapatii? Hata mimi wale ambao wananiomba chakula sasa wamerudi chini, hata sioni watu ambao wanaomba chakula. Maana hii mbegu nikiwapatia, mkienda kutumia vizuri, haki ya Mungu huwezi kuwa na njaa, si ndio? Sasa watu wako na fitina, hata wale viongozi mmechagua wengine wananipeleka kule seneti, ati Natembeya nunua mbegu na kupatia watu. Kwani mimi nawatianga nani hii mbegu hii? Unajua hao wanataka ile mipango ya kupagua watu. Ati nikileta mbegu hapa nataka nikuwe na kalisi. Ninasoma jina unakuja, nasoma jina unakuja. Ati wanataka nifanye hivyo? Maana mimi najua kuna watu hapa hana shamba lake, si ndio? Lakini amekodesha ama amekatiwa na mtu, ama mama mzee amekatia mahali, ama kijana baba amekatia mahali. Sasa nikwambia ulete title na kitambulisho nikupatie mbegu, utapatia watu wangapi? Ni wachache sana. Mimi bora mbegu nimekupatia na umepanda katika dunia hii yangu hii, imemea, imepata mahindi, mimi niko sawa sawa. Mambo ya mapendeleo, hata nyinyi Wakale wakati wanapeana kazi ya polisi, wanagawana huko Nairobi, wanapatia watu wengine. Nyinyi mmepata nini hapa? Mnaletewa nafasi mbili, mnapewa usiku, ile ingine yote wameenda kuuzia matajiri. Alafu mkiambiwa mnakasirika, Natembeya na ukabila. Niko na ukabila gani? Mimi nitawaambia ukweli mpaka mfungue masikio. Maana mfungue masikio, hakuna siku utakuwa na rais mbaya tena. Ama namna gani watu wetu? Sasa angalia, hawa kina mama wakienda kujifungua wakati wa Ruto, wa nini, wa Uhuru, kulikuwa na Linda Mama. Mama anaenda hospitali anajifungua, halipi chochote. Linda Mama ilienda wapi? Pesa ya Linda Mama iko wapi? Hawatuambii, si ndio?